Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa waliokuwa wafanyikazi wa kiwanda cha sukari cha Mumias wanazidi kulilia serikali kuingilia kati kuhakikisha meneja mrasimu aliyepewa zabuni ya kukifufua kiwanda hicho anaondolewa, kwani hana uwezo wa kukifufua. Lengo lake ni kupora mali ya kampuni hiyo. Kwa mengi zaidi inampisha mwanahabari wetu Masi Kibe.
Waliokuwa wafanyikazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Patrick Mtimba wanasema kwa muda mrefu wamekuwa wakililia serikali kumchunguza meneja mrasimu huyo na kampuni nyingine ya Sarai kutoka Uganda, wakisema lengo lake kuu katika kampuni hiyo ni kupora mali ya kampuni hiyo.
Tuliongea mambo ya boiler. Saa hizi hakuna boiler mzuri pale. Tuko na boiler 2B na boiler 3B. Hizi boiler zote last year waliweka tubes mpya. Saa hizi more than 30 tubes kwa kila boiler zina leak. Na zinafanya hii kitu haiwezi fanya 12 hours consistently. Inafanya 3 hours, 4 hours, breakdown imepatikana. Kwa sababu ameacha shuka traces na ingia kwa boiler. Last year karibu mwezi wa pili turbine zilipepwa hapo tano pale Mumias na zikapelekwa mahala ambapo hapajulikani. Lakini ikasemekana kwamba zingine zilicross mpaka zikaenda Uganda.
Diffuser waliharibu kabisa. Saizi vitu wanafanya haziko na mwelekeo wowote, ndiposa wanapata breakdowns every now and then.
Wanaelezea kuwa mrasimu huyo amebadili mitambo ya kampuni hiyo ikiwemo vifaa bandia na kupora vifaa halali.
Tunasikia wanaenda kusimama kwa wiki 2. Wenye ufanya ndani nao wanatuambia kwamba wanataka wafanye modifications, wanataka kutumia mota badala ya kutumia bagasse yenye ilikuwa ina run boilers. Tunashangaa mota zitafanya namna gani kureplace boilers. Boiler tunajua ndio hutoa steam. Steam ndio hufanya kila kitu, huzungusha turbines. Steam ndio huipika sukari. Leo hii ukitaka kutoa boilers tunaweka motors. Je, ni formula gani wanataka kutumia kutoa sukari?
Wanataka kusimama kutoa hizo turbines ataweke mota. Na hizi ni mota, ni baadhi ya zile mota zenye zilikuwa zimebebwa zimepelekwa Nakuru, zimepigwa rangi, zimerudishwa kwamba wamenunua motors.
Aidha, wanasema hazingatii ubora wa kusaga sukari ilivyohitajika, huku wakirai serikali kuingilia kati kabla ya maafa kutokea.
Mbele yangu hapa hii sukari imetengenezwa na Mumias Sugar Company na imepakiwa vizuri. Hakuna vile inaibeba hivi, hakuna mahali hii karatasi imetopoka, lakini ndani kuna sukari pamoja na waya. Je, waya hii ilipita namna gani? Sasa mimi nashangaa, where is Kenya Bureau of Standard wakati wana certify sukari kama hii ambayo iko na waya ndani?
Unaweza pita hapo ndani unapata monkeys wanatembea kwa final product. Sasa monkeys wakiwa allowed kutembea kwa final product, hiyo final product itakuwa na usafi gani?
Mtu okolei factory inaenda. So hatuelewi kwamba wamepanga kweli ianguke kabisa, huyu Mluhya abaki kama hana kiwanda chochote huku kwao, ama ni style gani? Kwa sababu penye tunaelekea bado tu kidogo kiwanda kitalala forever.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.